Nauli kwamba hata baada ya barabara kuwa nzuri, lakini wenzetu wanaoendesha usafiri bado nauli zao hazijashuka kulingana na umbali wa nani anatoka wapi, nani anaenda wapi. Kwa hiyo hilo nalo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani hilo ni la kiutendaji tu na maelekezo, wenzetu wa LATRA waliangalie namna ya kuwasaidia.
Kila mkoa kuna afisa wa LATRA. Afisa wa LATRA upo? Afisa wa LATRA, maafisa wa LATRA yupo? Aje panda kwenye gari, tuambie una mpango gani wa kushughulikia nauli za mabasi kutoka Ileje kwenda Tunduma na maeneo mengine.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 18 mwezi uliopita mamlaka ilipokea maoni ya wadau kwa ajili ya kufanya marejeo ya nauli. Kwa hiyo mpaka sasa tunasubiri nauli mpya zitangazwe kwa ajili ya kutengeneza chati mpya za nauli. Lakini kwa kipindi cha mwaka jana mwezi Mei tulitengeneza chati ya nauli ambazo zilitangazwa na bodi ya mamlaka na tukazitangaza kwa wadau mbalimbali pamoja na vituo vya mabasi.
Kinachofanya nauli iwe shilingi kadhaa ni nini?
Nauli kwa mfano kutoka Mpemba kuja Itumba ni kilomita 60, nauli ni shilingi 2500.
Nimeuliza swali, kinachofanya nauli iwe shilingi kadhaa ni kitu gani?
Viwango vya nauli vinapangwa na idara ya uchumi na inategemeana na daraja la mabasi, aina ya barabara. Kuna barabara za vumbi za viwango vyake na barabara za lami za viwango vyake.
Ipi ina gharama zaidi?
Yenye gharama zaidi ni barabara ya vumbi.
Niambie shilingi ngapi leo kutoka Ileje kwenda Tunduma?
Kwa sasa hivi baada ya stendi kuhamishiwa Mpemba ambayo ni kuja Tunduma, chati ya nauli tuliyoandaa na kuisambaza kwa wadau pamoja na wasafirishaji pamoja na jeshi la polisi ni shilingi 2500.
Wasikia wananchi hao wanaosafiri,
Ndio.
bado kuna tatizo,
Ndio mheshimiwa.
na inawezekana unajibu hapa kwa sababu nimekuleta hapa hadharani ghafla ghafla. Kesho kutwa takapokuwa pale kwenye mkutano wa tathmini wahitimisha ziara yangu, nataka uje na majibu rasmi ya gharama za nauli, kwa nini zinapanda gharama za nauli.
Ndio. Ndio.
Sawa? Haya, nenda kajiandae ili nipate majibu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.